Mbalimbali na imefika kipindi cha kusikia neno lako ambalo Bwana umelituma. Naomba neno hili Bwana lipate nafasi katika moyo na maisha ya kila mmoja wetu. Hata ninaponena najiachilia mikononi mwako. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tumshangilie Bwana tunapoketi. Nataka kuongea kuhusu baraka za rohoni. The spiritual blessings in Christ Jesus. Baraka za rohoni katika Kristo Yesu. Kuna baraka zile watu wanaita baraka na kuna baraka zile zinaitwa za rohoni. Na sisi ni watu wa rohoni na lazima tuwe na msingi wa baraka za rohoni. Praise the name of the living God. Na tudhamini baraka za rohoni, na ili hata baraka hizi zingine zinapokosa bado tutakuwa na matumaini. Amen. Bado tutakuwa na nguvu, bado tutakuwa na uzima katika maisha yetu. Praise the name of the living God. Paulo alipokuwa anaongea na kanisa la Waefeso alijaribu kuwaelezea ya kwamba na tumtukuze Mungu wetu ambaye ametubariki na baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu. Amen. Wewe unaweza kuwa hauna gari, unaweza kuwa leo hauna nyumba, unaweza kuwa leo hata hauna account, lakini hiyo si kumaanisha you are not blessed. You are blessed. Praise the name of the living God. Ikiwa Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe una shina ya baraka. Amen. Praise the name of the living God. Salamia mtu mwambie uko na shina ya baraka na matunda itaonekana. Mwambie na matunda itaonekana. Ukiwa na Yesu uko na shina ya baraka, na wakati una shina la mti wowote, tarajia kutaonekana matunda. Amen. Matunda mengine yanakuja haraka, matunda mengine yanachelewa, lakini matunda yatatokelezea. Amen. Praise the name of the living God. Mahali tumefika, tumeona matunda mengi kama kanisa. Nimeona matunda kwa maisha ya washiriki ambao niliwakuta mahali hapa na wale wameendelea kuja, maana tukishaelewa shina na baraka zinazoambatana na shina, matunda yanazaliwa. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya kujua baraka za rohoni na kudhamini baraka za rohoni, hata hizo baraka zingine ambazo ni matunda yanaonekana baadaye. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Waefeso 1. Waefeso 1. Naongea kuhusu baraka za rohoni. Ni mambo ambaye labda tunayajua, lakini wakati mwingine hatuyatilii maanani, lakini ni mambo ya muhimu sana kwa watu ambao wamepokea Kristo katika maisha yao. Praise the name of the living God. Tuanzie mstari wa 3 Waefeso 1 kuanzia 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki. Ambie jirani alitubariki. Hatungoji atubariki, alitatubariki na nini? Kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema atukuzwe Mungu maana ametubariki na baraka zote za rohoni. Haleluya! Baraka za rohoni tumebarikiwa. Yawezekana matunda yale mengine unayotazamia bado hayajatokea, lakini uhakika ni kwamba una shina ya baraka zote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Una shina ya baraka zote, na anasema ndani yake Kristo, sio ndani ya kanisa, sio ndani ya jamii, sio ndani ya Kristo tumebarikiwa na baraka zote za rohoni. Praise the name of the living God. Salamia mtu mwambie wewe ni mbarikiwa, na umwambie kaanga kama mbarikiwa. Tumorore wega na umwere, mwambie wewe ni mbarikiwa, kaanga kama mbarikiwa, tembeanga kama mbarikiwa.
Kristo. Amen. Ambaye ametubariki na baraka zote. Nataka tuendelee kidogo. Inasema nini? Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Endelea. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua. Angalia jirani, mwambie nilichaguliwa zamani sana. Ni vile tu juzi nilitambua, lakini nilichaguliwa nini? Praise the name of the living God. Kabla kuwekwa misingi ya dunia, Mungu alinichagua, Mungu aliniteua. Praise the name of the living God. Ni mimi tu labda nilichelewa kujua, lakini nashukuru Mungu, maandiko inasema katika wakati wa Mungu. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Angalia jirani, mwambie hakuna kuwa mtoto wa Mungu bila Yesu. Hauwezi kuwa mtoto, unaweza kuwa mtu wa Mungu, lakini hauwezi kuwa mwana wa Mungu pasipo Kristo Yesu. Haleluya! Ili tuwe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Tuendelee kulingana, ai, si tusome kulingana na radhi ya mapenzi yake, si kwa sababu ya rangi yako, si kwa sababu ya sura yako, si kwa sababu ya ile jamii ulitoka, lakini ni kwa sababu ya upendo wake. Praise the name of the living God. Tuendelee verse 6. Ai, tusome. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemisha katika huyo mpendwa. Angalia jirani, mwambie ni neema inafanya uwe vile ulivyo. Komorore na mwambie ni neema. Ni neema inafanya upendwe. Ni neema inafanya ukubalike. Ni neema inafanya uendelee. Ni neema inafanya usimame. Haleluya! Ametuneemisha na neema katika huyo mpendwa. Praise the name of the living God. Endelea. Hizi ni baraka. Nataka uzione kabla sijafanya summary. Anasema, inasema nini? Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Hata kukombolewa kwetu, haleluya, haipatikani kwa njia ingine, ni baraka inayotokana na Kristo Yesu. Amen. Tuna ukombozi wetu, tuna msamaha wa dhambi katika yeye. Amen. Praise the name of the living.
Tusome First Peter. Tumekombolewa, tuna baraka zote za rohoni, na hii ndio baraka ambazo zitafanya tufurahie matunda ya baraka za nje. Amen. Praise the name of the living God. Ukiwa na vitu yako hauna wasiwasi, maana ndani unashajua nina za ndani. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Salamia jirani, mkumbushe, mwambie tumebarikiwa na baraka zote katika Kristo Yesu. Mwambie tena, mwambie tena tumebarikiwa na baraka zote. Mwambie zote katika Kristo Yesu. Sio nusu nusu, zote. Halo? Tusome hapo inasema nini? Ai, tusome hapo. Nanyi mwafahamu kwamba hebu uliza jirani, unajua ulikombolewa wewe? Ama bado unafuata maneno na mambo ambayo haina uzima, haina matumaini, haina mwelekeo. Haleluya. Haleluya. Nyinyi mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo kama fedha na dhahabu na mbuzi ya wazee. Hiyo ni vitu ya kuharibika. Haleluya. Kwa hivyo mimi sitoangi mbuzi ya wazee. Na wenye wanatoa ni wakuwa wazee au wamepitwa na wakati, hawajielewi. Sisi ni wazee. Mimi niko na mtu. Niko na watoto, kwani mzee ni nini? Pigia Yesu makofi. Maana tulikombolewa kwa vitu visivyoharibika. Amen. Kama fedha na dhahabu na kondoo ya wazee. Uongeze hapo, tuko tumesonga songa, tunaweza ongeza Biblia kitu kidogo. Mpate kufanya nini? Tusome. Mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Kuna vitu mababu zetu walituachia na haina maana, na haina uzima, na haina matumaini. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa. Salamu ya mtu mwambie tumekombolewa, tumekombolewa. Geithia mtu high five, mgeithie high five, mwambie mimi nimekombolewa. Mwambie mimi nimekombolewa. Na mimi si mateka tena. Amen. Wa mambo ambayo haina uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafungwa, watu wanarudishwa kwa utumwa, kwa mambo ambayo haina uzima hata kidogo. Praise the name of the living God. Tumekombolewa. Tumekombolewa. Hiyo ni baraka ya rohoni, na usipoielewa hata baraka zako za nje hautazifurahia. Praise the name of the living God. Lazima ujue umekombolewa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. 19 imesema nini? Bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na dosari wala waa, yani ya Kristo. Praise the name of the living God. Tumekombolewa. Tusitekwe nyara na tusikubali kuwa watumwa. Kuna vitu mimi hata ufanye ni yako na mimi hainisumbui, maana nimekombolewa. Praise the name of the living God. Turudi pale kwa Efeso. Baraka za rohoni katika Kristo. Wakati tumeingia ndani ya Kristo, kuna mambo tumepata, na hayo mambo sasa ndiye anastahili kutawala maisha yetu ya kila siku. Amen. Ndiye anastahili kuongoza mienendo yetu, ndiyo inastahili kuongoza mawazo yetu, ndio inastahili kuongoza maamuzi yetu, maana tuna hizo baraka ambazo ni za rohoni. Amen. Praise the name of the living God. Katika yeye huyo huyo Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Endelea. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi. Endelea. Akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake kulingana na radhi yake aliyokusudia katika yeye huyo. Verse 10. Yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumulisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, na katika yeye huyo. Amen.
Na inapokelewa na wale wanaomwamini. Amen. Na hayo mambo ndiyo shina ya kufurahia maisha yako pamoja na Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anataka ufurahie maisha yako pamoja na yeye. Na mwimbaji anasema maisha yangu pamoja na Bwana. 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 Nataka kumwona Mwokozi. Ninatamani kumwona Mwokozi. Hebu angalia jirani, muulize maisha yako ni pamoja na Bwana ama ni pamoja na wazee na tamaduni za kwenu? Bwana Yesu asifiwe. Maana watu leo wamechanganyikiwa na wako ndani ya church. Haleluya. Maisha yao sio na Bwana tena, ni maisha yao na matakataka ingine mingi. Angalia jirani, angalia jirani, ukiona anafunga macho, mwambie unahitaji pasta akuwekelee mikono tena. Angalia jirani, muulize maisha yako ni pamoja na Bwana ama ni pamoja na mambo mengine. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tukishampokea Yesu ni maisha yetu pamoja na Bwana, na tunafurahi pamoja na Bwana, na tunatembea pamoja na Bwana, na tuna matumaini pamoja na Bwana. Haleluya, haleluya. Praise the name of the living God. Wacha nikupe summary ya baraka hizi. Number one, baraka ya kwanza ni kuteuliwa. Tumeteuliwa ama kuchaguliwa katika Kristo. To be chosen is a blessing. Ni watu wangapi wamesimama kura ya 2027 na ni mmoja atachaguliwa tu kuwa senator, wengine wote watarudi kuwa raia. Angalia jirani, mwambie kuchaguliwa ni baraka. Tumwambie kuchaguliwa ni baraka. Na nashukuru Mungu, hii uteuzi wake haikuhitaji upige kampeni. Yeye mwenyewe aliamua, akakuchagua Kahindo, akachagua Penina, akachagua Kamau, akachagua Onyango, akachagua Nekesa kwa hiari yake mwenyewe na kwa mapenzi yake. Amen. Hakuna kampeni ulipiga ndio uchaguliwe na Mungu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Alikuchagua na maandiko yanasema hakukuchagua jana, hakukuchagua juzi, alikuchagua kabla kuwekwa misingi ya dunia. Amen. Hiyo ni baraka kujua mimi nimechaguliwa, mimi nimeteuliwa. Praise the name of the living God. First Peter chapter 1, chapter 2 verse 9. First Peter chapter 2 verse 9. Baraka ya kwanza ni kuchaguliwa. Tumechaguliwa. Ukitembea hivi tembea kama mtu aliyechaguliwa. Haleluya. Watu wenye wamechaguliwa hawana wasiwasi. Wanatembea, si unaona Sifuna vile anatembea? Maana amechaguliwa. Ah, sina ubaya mimi. Watu wanafikiri mapasta ni wa mbinguni tu, hata hapa tunaishi. Na huko ndego ito. Inasema nini pale? Inasema nini? Bali ninyi ni uzao mteule. Amen. You are a chosen generation. Praise the name of the living God. Tumeshachaguliwa na Mungu ametuchagua na sisi ni wake. Hata kama mpendwa unaona niko vile nilivyo, mimi nimechaguliwa. Haleluya. Kama kuna mambo unaona nimepungukiwa, bado nimechaguliwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumechaguliwa katika yeye. Praise the name of the living God. Yohana 15 mstari wa 16 inasema nini? Baraka ya kwanza ni kuchaguliwa. Baraka ya kwanza ni kufanya nini? Kuchaguliwa katika Kristo. Tumechaguliwa katika yeye. Amen. John 15 verse 16 inasema nini? Si tusome vizuri. Sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda Praise the name of the living God. Baraka ya pili, tumependwa katika Kristo. We are loved in Christ. Baraka ya pili ni upendo. Tumependwa na kila mtu anapenda upendo. Na mwimbaji akasema hakuna mtu hapendi kupendwa. Halo? Hakuna mtu hapendi kupendwa. Kila mtu anapenda kupendwa. Praise the name of the living God. Na by the way, watu wanaweza kosa kukupenda, but niko hapa na neno kukuambia unapendwa na Jehova. Haleluya. Unapendwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza shindwa kukupenda wakati mwingine. Upendo wa watu unaweza shuka, lakini upendo wa Mungu, upendo wa Jehova, ai, hakuna upendo kama huo. Praise the name of the living God. Hebu tusome Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza na wa pili. Baraka ya pili ni kupendwa. Ni vizuri kutembea ukijua umependwa. Mimi ninapendwa na Mungu anipendi maana ninahubiri. Mungu anipendi maana ninatoa zaka. Mungu anipendi maana ninakuja kanisa. Mungu ananipenda maana yeye ni upendo. Amen. Na hawezi akaenda kinyume na vile yeye alivyo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Zakayo alikuwa anaenda kanisa? Na si Mungu Yesu alimpenda. Yesu alimpenda Zakayo. Na Zakayo hakuwa anaenda church. In fact alikuwa mwizi. Na Yesu akaingia kwa Zakayo, akakaa chini, akapikiwa chakula ya wizi, akakula, hakutema mate kama Wakristo. Unajua Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Akakula vinono ya wizi, akamaliza, hakuhubiri, alikuwa anaamka aende. Zakayo akasema nina neno. Nina kiugo. Wewe umeingia kwangu. Mimi na ndio watu wote wananichukia. Mpaka hata watu walikuwa wanauliza kwa Zakayo Yesu ameenda kutafuta nini? Praise the name of the living God. Zakayo mwenyewe alipoona upendo wa Mungu wa Kristo akasema, Yesu, wacha niungame. Vitu yangu hii nimeiba na wale nimenyang'anya tarudishia mara nne. Haleluya! Na ile ingine nitagawia masikini. Amen. Yesu akasema wokovu umeingia katika nyumba hii. Haleluya! Kwa sababu ya kujua amependwa. Amen. Hata kama watu wote walimchukia, mama Msamaria alichukiwa na watu wote, lakini alipokutana na Yesu akakutana na upendo usio wa kawaida, na maisha ya mama Msamaria ikawa na turn around kwa sababu ya kujua kuna mmoja anampenda, kuna yeye anipendaye. Haleluya, kuliko wote. Angalia jirani mwambie kuna yeye atupendaye kuliko wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna yeye atupendaye. Hata wakati tuko kaburini anatupenda. Wakati tunanuka anatupenda. Wakati tunachukiwa anatupenda. Hiyo ni baraka inayopita baraka zote. Kujua kuna yeye anipendaye kuliko wote. Haleluya! Haleluya! Hata watu wengine wanakupenda kwa sababu wewe na tuindo. Haleluya. Wacha zikose uone. Lakini Mungu ni mzuri. Hata vitu zikiisha, He still loves you. Praise the name of the living God. Na ndio Ayubu aliambia mke wake, umekuwa mpumbavu kiasi gani useme tulaani Mungu? Na wakati tumekuwa na mambo mazuri ni yeye alitupea, na wakati wa ubaya kwa nini tumlaani? Praise the name of the living God. Geukia mtu mwambie unapendwa. Haleluya. Namba 3, baraka ya tatu ni neema tuliyopata katika Kristo. The grace we receive in Christ Jesus. Neema tunayopata. Wapendwa, sisi ni watu wa kipekee sana. Hata watu wanashangaanga na sisi. Maana neema ya Mungu inakusaidia. Unakaa tu mtu ambaye haueleweki kwa sababu ya neema. Mahali watu wanatarajia wakuta umehoha, wanakuta umechanuka, uibe hawa kwa sababu ya neema. Haleluya! Ingia muda umwambie neema, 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 neema. Haleluya! Neema ni baraka ya ajabu sana. Na ndio wakati Paulo alijikuta kwa hali ngumu, akaambia Mungu, niondolee Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza mstari wa 9 na wa 10. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu niliudhi kanisa la Mungu. Endelea. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nilizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu. Na ndio Paulo kila wakati alitakia kanisa neema, maana alijua wakiwa na neema, mambo ni shwari. Praise the name of the living God. Hata mimi nawatakia neema. Hallelujah. May the grace of God be abundant in your life. Praise the name of the living. Inapita baraka zote mwalimu, kuwa na neema ya Mungu katika maisha yako. Maana neema inakuwezesha mambo ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi. Inakusaidia kustahimili mambo ambayo mtu wa kawaida anashindwa. Amen. Praise the name of the living God. Paulo anasema neema ya Mungu. Baraka ya mwisho nimalizie kwa hii ni ukombozi na msamaha wa dhambi. Katika Kristo tumepata ukombozi na msamaha wa dhambi. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa. Hatungoji kukombolewa. We are already redeemed in Christ Jesus. Amen. Tumekombolewa kutokana na uharibifu. Tumekombolewa kutokana na ghadhabu ya Mungu. Tumekombolewa kutokana na misingi ambayo tulilelewa ndani isiyoambatana na mapenzi ya Jehova. Amen. Praise the name of the living God. We are redeemed. We have been delivered. Praise the name of the living God. Na pamoja na kukombolewa tumesamehewa dhambi zetu zote. Amen. Sio nusu dhambi zetu. Na mwimbaji akasema, deni yangu ya dhambi Yesu amelipa pale msalabani nilipata ushindi. Deni ya dhambi msalabani mwa Yesu ilimalizikia, ni huru. Siutingize mtu mwambie umesamehewa dhambi zako zote. Mororo weka na umwere dhambi zako zote. Umesamehewa katika Kristo. Haleluya. Na pamoja na kusamehewa umekombolewa. Amen. Praise the name of the living God. Hii ni baraka wapendwa ambazo tumepata kutokana na Kristo Yesu. Haleluya. Praise the name of the living God. Hebu tusome Warumi 8 mstari wa kwanza pale. Naongea kuhusu baraka za rohoni. Nimetaja tu nne. Ukienda nyumbani endelea kusoma Bible na uelewe baraka za rohoni. Amen. Ukielewa baraka za rohoni, hii matunda utaionanga tu. Amen. Na haitakusumbua sana kiasi ya kwamba upoteze mwelekeo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tusome hapo inasema nini? Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Amen. Weka kwa Kiingereza. Weka kwa Kiingereza hiyo basi. Nataka kuonyesha umekombolewa mpaka kutokana na ghadhabu ya Mungu. You are delivered from the wrath of God. Inasema nini? Therefore, there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Amen. Hakuna hukumu ya dhambi, hakuna hukumu ya adhabu ya Mungu juu ya wale walio ndani ya Kristo Yesu. Amen. Of course tunakosea, lakini katika Kristo tumekombolewa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Yesu makofi mazuri kwa kutuletea baraka hizi zote. Tusome Zaburi 103 mstari wa 12. Tumesamehewa.
Na tukakombolewa. Praise the name of the living God. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Angalia jirani, mwambie dhambi zako ziliwekwa mbali. Haleluya! Kwa njia nyingine ni kumaanisha God does not use your sin to punish you. Halo? Hatumii dhambi zetu kutupiga. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, unajua kuna mtu anatumiaga kasoro ya mtu. Eh? Unatumia kasoro ya mtu kumlemea. Kama vile baba ahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana alivyotuhurumia wamchao. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka tusome pia Zaburi 32. Zaburi 32. Nataka nikuoneshe tumesamehewa na tumekombolewa. Amen. Ni baraka ya ajabu ambayo tumepata katika Kristo Yesu. Tusome hapo. Tusome. Ai, si tusome vizuri. Heri aliyesamehewa dhambi na kuondolewa makosa yake. Weka kwa Kiingereza. Weka kwa Kiingereza. Inasema nini? Ati inasema nini? Blessed, kubarikiwa. Kubarikiwa ni yule amefanya nini? Is the one whose transgression are forgiven, whose sins are covered. Praise the name of the living God. Verse 2 inasema, verse 2, blessed is the one whose sin the Lord does not count against them, and in whose spirit is no deceit. Praise the name of the living God. Tumesamehewa na tumekombolewa katika Kristo Yesu. Haleluya! Na hizo ni baraka za rohoni ambazo zitafanya tufurahie hata matunda ya mambo yanayoonekana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja ujikute uko na pesa mingi na dhambi zako hujasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana bado utaenda motoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja ujenge nyumba kubwa na hujasamehewa dhambi. Afadhali ukae kwa kadhulu bati mundu murekere. Mtu aliyesamehe aliyesema, maana maandiko yamesema heri aliyesamehewa dhambi zake. Heri. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Sio simame tu mwambie Mungu ninashukuru kwa baraka hizi za rohoni ambazo umetukirimia katika Kristo Yesu. Nimejua ya kwamba Bwana umeniteua. Nimejua ya kwamba Baba unanipenda katika Kristo. Nimejua ya kwamba Baba umenikomboa na kunisamehe dhambi zangu zote. Nimejua Jehova ya kwamba Baba umenijalia neema katika Kristo Yesu. Ninaomba kuzifurahia baraka hizi hata ninapotarajia matunda ya mambo mengine yanayoonekana katika maisha ya nje. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana, ninashukuru kwa baraka za rohoni ambazo umetubarikia katika Kristo. Umetuteua si kwamba tulistahili, umetupenda si kwa sababu tunapendeka sana, umetupa neema si kwa sababu tulifaa, lakini ni baraka zako kwa wale wamekubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Umetujalia ukombozi na msamaha wa dhambi. Asante kwa baraka hizi za rohoni, asante kwa baraka hizi za rohoni, maana ndizo zinazofanya tufurahie hata mambo yanayoletwa na baraka hizi katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Pokea sifa na adhama kwa baraka zote ambazo umetubarikia katika Kristo Yesu. Rema yanda la babu zika yanda la babu rema ya zakata la mashanda la babu zae. Inua mikono utukuze Bwana. Biblia imesema atukuzwe Baba Bwana wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu aliyetubarikia na baraka zote. Inua mikono mwambie Mungu, ninakutukuza, umenibariki na baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu. Mimi ni wa baraka, mimi ni mbarikiwa. Rema yanda la babu shete bayanda la babu, sitajisumbua wala sitahangaika, maana nina shina ya baraka, nina shina ya baraka, nina mizizi ya baraka ndani ya maisha yangu. Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Rema yanda la babu zika yanda la babu. Inua mikono, inua mikono, mwambie Bwana unastahili, mwambie Baba wetu wa Name of Jesus. Lemazakatalamashandalababo. Pokea utukufu na sifa za moyo wangu kwa baraka hizi zote za rohoni. Lemazakatalamashandalababo. Ekayazokotoloboyandalababozia. Remazakatalamashete. Kwa baraka hizi tunapona, kwa baraka hizi tunapanuka, kwa baraka hizi tunapokea vitu vya kuonekana katika jina la Yesu. Remazakatalamashete bayanda la babo. Ekayazeketere bayanda la babosai. We worship you, our Lord and our God. We honor you, our King and our Redeemer. Umetuletea baraka za ajabu Yesu. Utukufu ni wako kanisani, utukufu ni wako mbinguni, utukufu ni wako milele na milele Yesu. Katika wewe tumebarikiwa na baraka zote za rohoni. Rimazakatalamashandalababo. Katika baraka hizo tunapokea mambo yanayoonekana, tunapokea Bwana uzima, tunapokea afya, tunapokea fedha, tunapokea vitu vyetu katika baraka hizo za rohoni. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Remazakatalamashandalababo. You are great and you are awesome, our Lord. Unastahili Bwana wa mabwana. Oh, unastahili Bwana. Kama sio damu yako Yesu, kama sio damu yako Yesu, kama sio damu yako Yesu, na baraka ningepata wapi? Kama sio damu yako Yesu, kama sio damu yako Yesu, oh, kama sio oh Yesu, na baraka ningepata ni kama sio damu yako Yesu, oh, kama sio damu yako Yesu, oh, kama sio damu yako Yesu, na upendo ningepata wapi? Kama sio damu yako Yesu, oh, kama sio damu yako Yesu, oh, kama sio damu yako Yesu, na neema ningepata wapi? Inua tu mikono yako. It is because of Christ we are blessed. It's because of Christ we are enjoying the great love of God. It is because of Christ we are chosen of God. It's because of Christ we have been redeemed and forgiven all our sin. It is because of Christ we have the grace of God in our life. Just lift up your hand, close your eyes. Shakamazika ribayanda labo shekemezika yanda lababozia. Wakati mwingine tunakata tamaa kwa sababu ya kutoona matunda na mambo mengine ambayo tungeyatarajia, lakini mchana wa leo Baba amenituma nikukumbushe, you are blessed, you are blessed, you are blessed. The grace of God is upon your life. You are enjoying the love, the greatest love, the greatest love in the world, the love of God. Oh, umeteuliwa wewe katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, ninakubariki mchana wa leo. Umenituma na neno la kuwakumbusha wateule wako ya kwamba tumebarikiwa na baraka zote katika Kristo Yesu. Bwana, ninaombea kila mmoja akajawe na moyo wa furaha, akajawe na moyo wa kukutukuza, akajawe na moyo ulio na uzima, kwa sababu yeye ni mbarikiwa na matunda atayaona kwa sababu ya jina lako Jehova Gai. Asante kwa wazee hawa na wamama hawa na vijana hawa, maana ni wewe Bwana umewabariki, umewateua katika Kristo Yesu, umewajalia upendo wako katika Kristo, hata neema zako zi juu ya kila mmoja wao.
Zote. Ninaomba Bwana uendelee kuonekana hata kwenye mambo ya nje wanayoyatazamia, kwa sababu ya shina ya baraka ambayo imepandika ndani yao katika Kristo Yesu. Naomba walio wagonjwa wapokee uponyaji, naomba walio na mizigo wapokee pumziko, waondolee mizigo yao katika jina la Yesu. Naomba na wale hawana amani wapokee amani, maana Kristo ndiye amani yetu katika jina la Yesu. Naomba na wale wanatarajia breakthrough yoyote wapokee hiyo breakthrough, maana Jesus is the way in the name of Jesus. Naomba na wale Bwana wana matatizo mbalimbali, Baba wa neema ukawashughulikie, kwa sababu wewe uliyemtoa mwanao wa pekee, maandiko inasema unatudhamini sana katika jina la Yesu. Inua wazee, inua wamama, inua vijana hawa na wote ambao wamefikiwa na neno hili, wacha wakafurahi, maana ni wabarikiwa katika jina la Yesu. Asante kwa uaminifu wako, tunakushangilia maana tumebarikiwa, tunakushangilia maana tuwabarikiwa, tunakushangilia Jehova, utukufu na adhama ni zako katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.